Lishe na chakula, soko imara, taarifa sahihi. Haya, tatizo litakaloshinda ndio tunalojadili. Kwanza nataka nijue hapa nina wafugaji wa aina nne. Sasa nataka nijue wengi ni wapi. Mfugaji wa kwanza anataka kufuga lakini hajui jinsi ya kuanza. Anataka kufuga lakini hajui jinsi ya kuanza. Huyo mfugaji wa kwanza. Mfugaji wa pili anapumulia mashine. Anapumulia mashine. Yaani anafuga lakini anapumulia mashine. Haya, mfugaji wa tatu. Kama unajijua anza kujikusanya. Haya, mfugaji wa tatu alishakata tamaa. Sasa akasikia kuna nane akasema hebu ngoja niende nione pengine nitakutana na watu watanisaidia. Alishakata tamaa. Mfugaji wa nne anafurahia ufugaji. Anafurahia ufugaji. Haya, twende kazi. Kura zitakazokuwa nyingi ndio tunachagua mada ya kusoma. Twende kazi. Hebu niambie, nani yuko hapa alafu yeye anataka kuanza lakini hajui jinsi ya kuanza? Nyosha mkono. Nyinyi ndio darasa langu, hao wengine huko mtaani sijui. 1, 2, 3, 4, 5. Haya, wako watano. Kuna mfugaji yuko hapa anapumulia mashine. Ehe, ili darasa zuri lina mashine watu wanapumulia. Huyu hapa, mwingine huyu hapa. Ah, wawili. Jamani, kupumulia mashine unajua maana yake nini? Ni kwamba unafuga kwa mateso. Kuku anakufa, kuku anakula sana. Yaani unasema tu sasa nitafanyaje sasa? Sio unajua kuna ile, yaani umeanza ufugaji, unasema siwezi kuuza, siwezi kufanyaje, sasa nitafanyaje sasa? Lakini unateseka balaa. Sasa ndio unyoshe mkono kama unapumulia mashine. Ah, haya basi haina shida, wawili. Okay. Jamani muombe mshinde. Haya, kitu kingine alishakata tamaa. Kuna mfugaji alifuga 100, akaishia na 7. Alifuga, yani huyu alishakata tamaa, akaachana hiyo biashara. Lakini akasema anyway, hebu ngoja na 8 2022 naweza nikapata kitu. Kama uko hapa nyosha mkono. Yes, nimeshapata mmoja hapo. Mwingine? Oh, haya mmoja. Mheshimiwa si utashinda kweli? Haya ndugu yangu. Haya, nani anayefurahia ufugaji? Twende. Anayefurahia ufugaji? Ah, huyu anafurahia ufugaji. Ah, kumbe hamna zero. Haya ndugu yangu. Haya wote wamepatikana. Safi kabisa. Sasa jamani, walioshinda ni wanaotaka kuanza lakini hawajui wanaanzaje, si ndio? Safi kabisa. Sasa nyinyi ambaye mmeanza, mnataka kuanza, hamjui mnaanzaje. Mnafikiri kitu gani mkisikia hapa itawasaidia mfanye vizuri? Haya, hapo nasema taja. Mbegu bora. Haya, mbegu bora sijui kama imeshinda. Mwingine? Mbegu bora. Kwa sababu mkitoka hapa inabidi mkatafute kuku wa kufuga, si ndio? Magonjwa. Baba anasema magonjwa. Okay, sawa. Basi nitaongea tu kwa ujumla, wote mtapata kitu chenu. Nitaka tu kujua na darasa la aina gani. Maana unajua bwana, mambo haya ya kuku yana mambo mengi sana. Kwa hiyo hatuwezi tukajadili kila kitu. Lakini ukishajua aina ya watu wanaokusikiliza inakusaidia sasa kuwa makini kabisa. Okay, sawa. Sasa basi iko hivi. Cha kwanza kabisa ukitaka kufanikiwa kwenye hicho unachokifanya, cha kwanza kabisa lazima ujue kiwango chako cha kuona. Kiwango chako cha kuona. Namba moja, ili ufanikiwe unahitaji kuwa na wazo. Wanne, 16 mara 16. 16 mara 16. Hapo ni 6. Hapo ni ngapi? 1. Hapo ni 36. Hapo ni 9. 6 5 2. Baskeli ngapi? 256, sio? Mwaka wa 5. Hebu zidisha hiyo. Tumia calculator ndugu yangu. Hapo sasa tuwezi kupiga mahesabu. Nataka nikuoneshe utajiri sio kuwa na pesa. Utajiri ni kuwa na mahesabu tu ndugu yangu. Ukinisikiza mpaka mwisho utaelewa kitu. Ukiondoka mapema itakula kwako. 65,536. 65,536. Sijui kuna kitu gani mmejifunza. Hebu tufanye hivi. Achana hayo mahesabu makubwa kiasi hicho. Fanya umefika mwaka wa 5, ana baskeli 2000 tu. Sima nielewa. Kazi ni moja ya ice cream. Huyu jamaa atabaki na baskeli ile ile. Unajua kwa nini atabaki na baskeli ile? Ni hivi. Hawezi kufanikiwa zaidi ya kiwango cha muda atakayotoa, kiwango cha akili ulionayo. Kama uko hash kuongea na wateja, ina maana kiwango cha wateja wako atakuwa wale wale.
Unapompa kazi mtu mwingine, Mungu ametoa vipawa kwa kila mtu. Si umenielewa? Kuna mtu mzuri kwenye kuongea, mzuri kwenye kuuza. Hebu niambie, kwa mfano umenialika mimi. Mimi ndio nipige debe kuhusu biashara yako, hautauza? Hautauza? Hata hebu niambie, ukanipata mimi kwenye biashara yako, si nitafanya zaidi ya wewe, si ndio? Aya, ukampata mtu mwingine, yeye yuko vizuri kwenye kuplani, atafanya vizuri, si ndio? Ambao wanafanikiwa, wanatengeneza mfumo. Sasa mimi nimetoa mfano wa baiskeli. Ina maana kila mwaka zinaongezeka kwa sababu gani? Tunapata watu ambao kila mmoja na uwezo wake. Kwa ukimpa huyu ataongeza huyu na huyu na huyu na huyu na huyu. Sasa mwisho wa siku kinapotokea ni hapa. Ni hivi. Huyu mtu ana baiskeli 2000. Anakuambia hivi, kwa siku fanya kazi masaa 10. Katika masaa 10, mimi nitachukua masaa 2. Wewe kijana wangu chukua masaa 8. Kila lisali moja linaingiza shilingi 1000. Ina maana kwa lugha nyingine ni kwamba kwa siku yeye anachukua shilingi 2000. Wewe anayesukuma baiskeli anamwachia shilingi ngapi? 8,000. Si ndio? Zidisha mara siku 30 uone kama sio mshahara wa mtu. Zidisha mara 30. Hii ni shilingi ngapi? 60,000. Yeye kwa mwezi anachukua shilingi ngapi? 60,000. Anamwachia kijana wake shilingi ngapi? 240,000. Si ndio mshahara wa mtu wanaolipwaga huo? Sikiliza sasa kitu kilichotokea hapa. Ni hapa, ni hivi. Huyu hapa alivyoachiwa masaa 8, yeye mwenyewe amekimbizana na polisi, amekimbizana na mvua, amelipa kodi, kila kitu. Lakini hii pesa iliyobakia hapa kwa huyu, hii inaitwa net profit. Sio, umenielewa? Wewe unafikiri kwa haraka haraka kati ya boss, maanake huyu ni mfanyakazi na huyu ni bosi, nani kapata pesa nyingi? Ah, jamani eh. Jamani, hapa sasa ndio mnapokosea. Subiri, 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 subiri. Bosi kachukua shilingi 60,000. Mfanyakazi wake kachukua 240,000. Bosi anapataje pesa nyingi? Eh?
Amepata nyingi kwa sababu amekimbizana na polisi, amekimbizana na
Okay, safi kabisa, kumbe mnanielewa. Lakini
amepata nafasi pia ya kufanya vitu vingine zaidi ya hiyo.
Ehe. Sasa hapa ndio ninapotaka. Ni hivi. Kwa okay, nyinyi mlivyoelewa ndio hivyo. Lakini kwa akili ya kawaida, hebu niambie, wewe umemwajiri mtu, umempa kazi, alafu kwa siku umepata shilingi 10,000, si ndio? Ukaambia wewe nipe 2,000, wewe chukua 8,000. Kesho atarudi kazini? Kesho atarudi kazini? Atarudi kazini, si atajua yaani amepata hela nyingi kuliko wewe. Si mnanielewa? Si ataona amepata hela nyingi kuliko wewe? Si ndio? Sasa angalia kilichotokea. Ina maana ni hivi. Huyu si amepata 60,000. Huyu amepata 240,000. Ukiwa unafanya kazi na mtu, ndugu yangu, kuwa makini. Lazima utengeneze mazingira yule mtu aone amekuwini wewe. Sio, umenielewa? Hii ndio akili ya kitajiri. Ili arudi. Ndio maana ninawasisitiza kama mmeajiriwa, hakikisha unatafuta kitu kingine cha ziada cha kufanya. Unajua kwa nini? Ni hivi. Sasa manake ni hivi. Huyu amechukua 60,000 kwa mtu mmoja. Jamani, kumbukeni ana watu wangapi? Ana baskeli ngapi? Si ana baskeli 2,000? Haya, chukua baskeli 2,000 mara 60,000. 2,000 mara 60,000. Twende kazi. 2 mara 6 ngapi? 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Haya, 1, 2, 3. Hapo. 1, 2, 3. Shilingi ngapi hiyo? Milioni 120. Haya, chukua milioni 120 gawanya kwa siku 30. Ukigawanya kwa siku 30 hapa, si milioni 40? Itakuwa milioni 40 au? No, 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 itakuwa milioni 4. Itakuwa milioni 4, sio? Haya, chukua kwa siku amefanya kazi masaa mawili.
Kwa kila lisaa anatengeneza milioni 2. Simple like that. Jamani, tuliokuwa pamoja toka tumeanza darasa, niliwaambia hivi, utajiri hauanzii kwenye kushika pesa. Kumbukeni, hii biashara imefanyika kwa miaka 5. Kama mnanikumbuka vizuri. Sio kwamba kitu mtu ameanza leo kimetokea, sio? Mwaka wa kwanza alianza na basikeli moja, lakini alikuwa na akili ya kitajiri. Mwenzake naye alianza na basikeli moja, lakini alikuwa na akili ya kimaskini. Si ndio? Mwaka wa pili zikawa 4, mwaka wa tatu zikawa 16, mwaka wa 4 zikawa 256. Lakini mwaka wa 5 tulipiga mahesabu zikawa nyingi sana. Nikasema tuachane na nyingi, tubaki na basikeli 2000. Kufanya hasa issue ni kukaa chini na kufikiri vizuri. Shida ya maskini nimekuambia ni hivi, anawekeza kwenye vitu vinavyomfurahisha. Ana block akili yake, ana block kila kitu. Ukimwambia nunua kitabu hanunui. Ukimwambia nenda kozi haendi. Nenda semina haendi. Haya, amekuja kwenye maonesho, unamwambia kuna semina hataki. Yeye anasema ni sherehe, kwa amekuja kufurahi. Tajiri akiwa anaangalia mpira, haendi kufurahi kule. Anaangalia kikosi kizuri cha mpira kinachocheza vizuri, anaangalia plani anayotumia, anachukua ile plani, anahamishia kwenye biashara yake. Akishahamishia kwenye biashara yake, anashinda. Ndio maana kuna akili tatu. Kuna akili ngapi? Tatu. Mtu anakuwa kwenye akili yake. Sasa wewe angalia. Akili ya kwanza ni akili ndogo. Akili ya pili ni akili ya kati. Akili ya tatu ni akili kubwa. Ili uwe tajiri, ili ufanikiwe, lazima utoke kwenye akili ndogo, akili ya kati, uende kwenye akili gani? Akili ndogo, utajuaje hii akili ni ndogo? Unajua akili ni ndogo kwa sababu gani? Ukitaka kujua kiwango cha akili ya mtu, sikiliza anapoongea. Leo nataka nikupe siri. Nenda kaangalia marafiki zako wote ulionao. Sikiliza wanachoongea. Ukigundua nitakachokiongea hapa, ndugu yangu, unatembea na watu ambao ni hai lakini wamefanyaje? Wameshakufa. Sikiliza. Mtu mwenye akili ndogo ni mtu anayesema watu kila saa. Ukiwa una mtu kila saa na anaongelea kuhusu watu, achana na huyo mtu, ondoka, anakupotezea muda. Unapita na mtu njiani anakuambia hebu cheki fulani, cheki anavyojiona, angalia, angalia. Huyu jamaa naye amepita na gari lake anakuambia hivi, angalia, kigari chenyewe amekopa tu. Hata asalimii. Anasema watu kama kukopa ni rahisi, na wewe ukakope. Sio, umenielewa? Kama kukopa ni rahisi na wewe ukakope. Sasa na ulipe, si ndio? Huyu mtu anaongelea watu, tena anaongelea vibaya. Usikae na mtu anayesema watu vibaya, kwa sababu mtu hata kama ni mbaya kiasi gani anakuwaga mzuri pia. Si umenielewa? Achana na mambo ya negative, anaongea negative kila saa, negative kila saa. Ondoka, achana na huyo mtu. Kwa sababu gani? Kiwango cha maisha yako ni uwiano wa maisha ya watu watano ulionao karibu. Mimi nikitaka kujua kiwango cha pesa unayomiliki, nitakuuliza rafiki zako, nitajie wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Nikifuatilia watu najua maisha yako ulionayo. Kwa sababu gani? Wanachokiamini watakulazimisha uamini. Kama wale watu wanaamini kushindwa, na wewe utakuwa ni hivyo hivyo. Kama wale watu wao wanakopa sana, na wewe utakuwa unakopa. Kama wale watu wanafanya biashara, na wewe utakuwa unafanya nini? Biashara. Kama wale watu ni waoga, na wewe utakuwa hivyo. Kuna kitu kinaitwa beliefs. Beliefs ni imani. Watu wako wa karibu nao kaa nao wanakuambukiza bila hata wewe kujua. Kama ni jitu linawaza negative kila saa, ina maana wewe utakuwa ni hivyo hivyo. Akikwambia ukianzisha mradi wa kukuta kufa, unasema ni kweli jamaa, ni kweli kabisa. Alafu shida ya akili ni moja. Ukishaiambia haiwezekani, inakutafutia picha za watu wote waliowahi kushindwa.
Alafu unajiandaa
Hakikisha watu wako wa karibu unachunga sana. Nimesema utajuaje kama mtu wako ana akili kubwa, ana akili ndogo, ana akili ya kati? Ni vizuri sana kwa sababu watakuambukiza vibaya. Watakupa kitu ambacho sio sahihi. Watakuharibia maisha yako ndugu yangu. Mtaa unaoishi, okay, ngoja nikwambie siri. Iko hivi. 80% ya mfumo wa maisha ulionao unategemea na mazingira. Watu wa kwanza waliokupokea na maisha yako yako kama wale wale. Si umenielewa? Kama kuna mahali ulihamia, kuna watu walikupokea. Wale watu waliokupokea unafanana nao maisha. Hasa mwisho wa siku ni hivi. Kuna mtu ananiambia, mwalimu, Ahazi, mimi naona yule rafiki yangu mimi siwezi kumwacha. Unajua tulinunua naye kiwanja. Alinipokea naye mjini. Ngoja nikwambie, iko hivi.
Yule mtu alikuwa sababu ya wewe kujua mji. Kusudi lake lilisha pale. Achana naye. Ili uachane naye kwa usalama, usimfukuze. Usifanyaje? Usimfukuze. Iko hivi. Unahitaji kuwa na wazo ili ufanikiwe. Alafu cha pili unahitaji kuwa na ndoto. Ukiconnect vizuri kati ya wazo lako na ndoto yako, ndoto itakuchagulia marafiki. Itakuchagulia nini? Marafiki. Kwa sababu gani itakuchagulia marafiki? Ukiwa na ndoto itadhibiti vitu vitatu. Cha kwanza, itadhibiti muda wako. Utajikuta tu ili ndoto yako ufanikiwe, inakulazimisha usome, inakulazimisha uende semina, si ndio? Unapoenda semina, rafiki yako mjinga hawezi kwenda. Atakwambia mbona siku hizi hupatikani kwenye vijiwe vyetu vya umbea? Unaambia tafadhali mwenzangu saa hizi. Utamwambia tu sikiliza. Sasa nitakupigia simu, usimwambie sikutaki. Mwambie nitakupigia simu, niko busy kidogo na semina, lakini kama na wewe ungeona vipi? Kwa nini usije? Atakwambia hamna kitu bwana, wewe nenda tu. Akikupigia simu mara mbili mara tatu, akiona uendi, akiona uji, anasema achana huyu jamaa ameshachanganyikiwa. Anasema achana huyu mtu ameshafanyaje? Ameshachanganyikiwa. Wale watu wajinga wajinga wote wanaanza kupungua. Wanaanza kupungua. Kwa nini? Ndoto yako imebadilisha watu. Kwa hiyo hautaweza kubadilisha watu, lakini anza kubadilisha ndoto yako. Anza kuwaza vitu vikubwa. Anza kuwaza vitu vya maana. Utafanikiwa. Haya, mtu wa kati ni mtu gani? Tumalizie hapo maana naona muda unaenda. Mtu wa kati ni mtu gani? Ni mtu anayewaza matukio. Matukio. Yaani ukikaa na mtu anajadili kuhusu. Hebu ngoja nikwambie tu ukweli ndugu yangu. Ukikaa na mtu anajadili kuhusu Yanga, Simba, sijui harusi, sijui nini. Ni vizuri kabisa kufanya hivyo. Ni vizuri kabisa kufanya hivyo. Lakini kwenye akili tunasema ni mtu wa kati. Ni mtu anayejadili matukio. Anajadili nini? Matukio. Huo ndio ukweli. Najua itakuuma, lakini bora ikuume, lakini ukabadilike. Ukiona mtu anajadili kuhusu matukio, akili yake ni ya kati. Akili yake ni ya kati. Hata kipato chake kitakuwa cha kati. Simeelewa? Huyu mtu wa kwanza ni maskini. Mtu mwenye akili ndogo hatima yake atakuwa maskini. Ndio maana muogope kama upupwe. Imani ya kimaskini ni imani ya kitu ambacho haiwezekani. Yaani akiona vitu anaona haviwezekani. Huyu mkimbie. Huyu wa saizi ya kati utakuwa unamuondoka taratibu. Mtu wa mwisho ambaye ndio watu wachache duniani ndio wanaotawala dunia. Na ndio natamani wewe unanisikiza leo uwe hapo. Ni mtu anayejadili ideas. Ideas kwa lugha ya Kiswahili ni mawazo. Anajadili mawazo. Amekuja na Nane Nane, anasema hivi, hivi nawezaje na mimi kuanza mradi na siku moja nikafanikiwa? Haya, mimi nimekaa hapa toka tumeanza Nane Nane, nawaambia kabisa. Mimi nilianza na kuku 8. Baada ya miezi 6 nikaa na kuku zaidi ya 500. Haya, watu wanapita tu. Watu wanapita tu. Kuna wachache wanakufuata wananiambia, hebu njoo uniambie ulianzaje? Huyu mtu ni mtu muhimu sana. Hata mimi nikikaa naye namueleza kwa sababu gani? Ni mtu wachache wanaotafuta mawazo. Hawa watu wana kitu kinaitwa possibility mentality. Yaani anatafuta akili ya kufanya vitu viweze kutokea. Ni kweli vitu vigumu. Anakuambia hivi, ina maana kama vitu ni vigumu haviwezekani. Kuna kitu cha kufanya. Akikwama anasema hivi, hapana, kuna mahali mimi nimekosea. Kuna mahali mimi nimekosea. Kwa nini watu wengine wamefanikiwa? Wewe umeanza na kukumia. Mwisho wa siku umeishia na 7. Hivi ni kweli kuku anakufaga au wewe ndio unaua kuku? Mbona kuna mtu ameanza na 100 anaishia na 97? Kama kuna mtu amefanikiwa kwenye kitu unachofanya, ina maana wewe ndio unakosea. Si ni kweli? Kama wewe ndio unakosea, shida sio kukosea, shida ni akili ulionayo. Sasa akili ya watu ambao tunaita great mind, watu wenye akili kubwa ndio wanaoleta mapinduzi yote duniani. Wana kitu kinaitwa possibility mentality. Yaani wanatafuta akili ya uwezekano, akili ya kufanya vitu viweze kutokea. Anakuja huku Nane Nane, anatafuta watu sahihi, watu waliofanya vitu vikatokea. Anamshika yule mtu, anamwambia niambie, mimi nifanye nini na mimi niweze? Atakuwa tayari kulipa gharama. Kwa sababu mwisho wa siku ukiwa na ndoto kuna kitu kinaitwa process. Ngoja nikuoneshe hapa. Ukiwa na ndoto haitatokea tu. Cha kwanza unahitaji kuwa na wazo. Cha kwanza ni wazo. Alafu cha pili nimesema ni ndoto. Lakini haitatokea overnight. Unatakiwa upite kwenye process. Process ni kama unapita jikoni unapikwa.